Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com kutokea Zanzibar. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amekutana na mkuu mpya wa majeshi ya ulinzi Tanzania General Jacob John Mkunda alifika Ikulu kujitambulisha na kumpongeza kwa dhati kwa kuteuliwa kushika wadhifa huo. Dr. Mwinyi amemwomba Mwenyezi Mungu kumfanyia wepesi kiongozi huyo katika utekelezaji wa kazi zake, huku akibainisha jeshi la wananchi Tanzania kupata kiongozi sahihi mwenye uwezo wa kulisogeza mbele kutoka hapo lilipo. Alimwahidi mashirikiano kiongozi huyo hususan katika utatuzi wa changamoto zitakazojitokeza katika utendaji wake, huku akionyesha imani kubwa kwake kwa kuwa na weledi na uwezo mkubwa. Na hizi ni ripoti za Ayo TV. Ripoti Ayo TV Zanzibar. Naitwa Said Tizerei.
Jambo jana, habari za leo?
Salama kabisa.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibuni.
Asante.
Pongeza kwa dhati kabisa tulivyosikia kwamba umeteuliwa, sisi wengine tunaokujua tumeona ni uamuzi sahihi. Kwa hivyo nakupongeza sana kwa wadhifa huo uliokuwa nao. Majukumu haya makubwa tutakuombea vile vile na wewe ili Mwenyezi Mungu akuwezeshe kuweza kuliongoza vyema jeshi letu la ulinzi la wananchi wa Tanzania.
Naomba tena nitumie fursa hii nikupongeze sana wewe binafsi kwa kuteuliwa kwa kuchaguliwa na wananchi wa Zanzibar kuweza kuiongoza Zanzibar. Nakumbuka tuliwahi kuja baada ya kuchaguliwa na wananchi, tuliwahi kuja na mtangulizi wangu Jenerali Venance Mabeyo, tulikuja tulikupongeza, lakini mimi nilifuatana naye tu. Kileo nimesema naomba nitumie na mimi fursa hii nikupongeze binafsi kwa kuthaminiwa au kuaminiwa hadi kufikia kuiongoza